Mwanangu, mbona leo umekuwa mnyonge sana?
Hivi mama, mimi mnanichukuliaje? Mnaniona sina kwetu? Mnavyonifanyia vinachosha. Haiwezekani mume wangu ana siku ya nne hajarudi nyumbani, alafu hakuna huduma ya aina yoyote ile, hakuna hela kula, hakuna hela mboga, hata kuja kuniona haji. Ni njama ambazo mmezifanya, si ndio? Sasa endeleeni na njama zenu. Unafikiri mimi nitafurahiwa na iko kitu anachokifanya? Mimi siwezi kufurahiwa nacho.
Kwani amekuaga amekwenda wapi?
Mume wangu mimi kaniaga tu anaenda zake kazini. Inawezekana nyinyi mmemchia mtafutia mke afu mimi mnaniona mimi mjinga. Mimi nimechoka bwana. Huyu mume wangu leo siku ya ngapi hajarudi nyumbani? Afu wewe nawe uonyeshi kabisa dalili ya kusema si unamfuatilia mtoto wako. Ina maana mimi ndio niona uchungu sana kuliko wewe.
Kumbe ameenda kazini. Basi atarudi huyo. Ni kazi tu zimembana.
Leo siku ya nne. Na tulivyoagana aliniambia siku 7. Sijakataa mimi ile siku 7. Kinachonishangaza mimi hata kunipigia simu labda sijui huko mnaendeleaje hakuna. Eh? Hivi kweli jamani anachokifanya? Kama mmemtafutia mke basi niambieni. Mimi niondoke zetu nyumbani. Kwani shida nini kukaa na nyinyi? Mniache muendelee na maisha yenu.
Siwezi kumtafutia mwanamke mwanangu. Siwezi. Siwezi hata siku moja. Wewe una kasoro gani mpaka mimi nimtafutie mwanamke mwingine? Unanikosea mama ukinipa lawama hizo. Hiyo ni kazi tu, ndio maana imembana, ndio maana unamuona kimya.
Sawa basi mimi sijakataa yote, yote sijakataa. Basi kama kakupa talaka, sikakupa labda talaka. Wewe niambie nifikishie. Yaani nifikishie mimi niondoke zangu nyumbani.
Mwanangu unakosea kuongea hivyo. Mume kakuaga kenda kazini. Huyo yupo kazini mama, yupo kazini. Na siwezi kumtafutia mwanamke mwingine. Hujanikosea hata siku moja. Sijaona ubaya wako. Kwa nini mtafutie mwanamke mwingine? Mwanangu, kenda kazini, usijikute mnyonge namna hiyo. Mumeo kenda kazini.
Mimi nilikuwa nakutania tu nikupime labda shirika moja na mume wangu, na nilijua labda mume wangu kanidanganya, labda amemtafutia mke, labda amemuozesha. Kumbe itakuwa kweli kaenda kazini.
Eh, kaenda kazini mwanangu, usiwe hivyo. Mwanangu mimi bado nakupenda. Nakupenda kweli mwanangu. Kwanza ulivyoniambia eti mwanangu hayupo nyumbani. Yaani leo kwanza ilinistuka pap. Eh? Lakini nilipotulia pale ulikoniambia eti amekuaga amekwenda kazini atakaa siku 7. Leo ya 4 mwanangu. Vumilia siku hizi ambazo zilizobakia. Baada ya siku 7 alizoziahidi atarudi. Yupo kazini huyo mwanangu, sio na shaka. Ondoa wasiwasi.
Basi tena mimi njaa inaniuma.
Njaa inauma mwanangu. Hilo ndilo liacha. Chakula kipo ndani. Huku nimefunga mlango, unatumia ule kule uani. Twende basi mwanangu tukale. Mtoto wangu kwa kudeka huyu.
Mimi nimekuelewa shemeji. Umeona eh? Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha ni uvumilivu na kuvumiliana. Mvumilie mumeo. Yuko anatafuta. Siku moja atarudi na ushindi nyumbani, mtakuwa na furaha. Sijui umenielewa? Na kwa kuwa zimebaki hizi siku chache tu, siku 3, soon atarudi nyumbani. Na naamini kabisa pindi atakaporudi nyumbani atakuwa mshindi. Na nyinyi mtakuwa wenye kushinda.
Shemu, unajua nini? Mimi sawa, najitahidi sana kumvumilia mume wangu. Lakini mimi nampenda sana mume wangu. Hilo ni tatizo.
Vizuri sana. Unajua hakuna kitu kizuri katika ndoa kama kupendana. Unajua hizi ndoa sasa hivi watu wanakuwa wanashindwa kuvumiliana, lakini shem, mimi nakupa hongera. Nakupa congratulations. Umeweza kumvumilia mumeo katika hali zote. Eh? Hayo ndo mapenzi. Sio umpende mumeo eti kisa tu ana kitu.
Mupendane katika kila hali, umpende mchana, umpende usiku, umpende juani, umpende kwenye mvua, umpende katika hali zote. Sio, umenielewa shemeji? Sasa please nakuomba mvumilie mwenzio.
Wewe unasema sio nyingi. Yaani mimi siku moja tu kwangu naiona nyingi. Yaani usichokijua hizo siku nne mimi naona kama miaka 4. Namkumbuka sana.
Lakini akirudi na kifurushi cha nyama nyumbani, si ndio itakuwa furaha zaidi? Basi vuta subira shemeji. Kama hapa mimi mwenyewe unavyoniona sasa hivi na safari, nikitoka hapa naelekea huko huko aliko. Nikitoka hapa huku na kwenda, lazima niende alipo na ni lazima nionane naye. Na nitakupatia taarifa hizi kuwa mkeo nyumbani anakusubiri na anakupenda sana.
Sasa shemu na mahitaji.
Aha, sawa, kuhusu swala la mahitaji shemeji, wala usijali. Ni jukumu letu. Najua atakaporudi Fahad lazima atanikamilishia tu. Upo shaka swala la mahitaji shemeji? Upo shaka. Kwa hizo siku tatu nafikiri hii itakufaa.
Asante shemu. Hivi na mume wangu naye atarudi nazo kama hizi?
Hivi ni vitu vya kawaida tu. Na hii utafanya nauli.
Ilibaki.
Atamiliki hizi na atamiliki zaidi ya hizo. Maisha ni kupambana na maisha ni kutafuta. Mumeo ana nguvu, ni kijana na ni mtafutaji. Kwa hiyo ondoa shaka.
Shemu, wewe uliweka humu kwenye mfuko. Sasa mimi sina sehemu ya kubebea hela. Naona kazi itapotea.
Shemeji bwana, una matatizo. Mimi mwenyewe sio mkaaji sana.
Yaani bwana nilipokukuta shemu.
Vipi shemu? Mbona hai hai sana? Mbona uko mbio mbio sana? Kuna tatizo gani? Pressure ziko juu vipi?
Kuna tatizo gani? Mimi mume wangu na siku ya ngapi sijamuona shemu? Hivi kweli unaniuliza hilo swali unaoniambia? Mimi nataka mume wangu bwana.
Lakini shemu, si nilishakwambia yupo kazini. Na leo nafikiri leo anaweza akapata free, akawa off, akarudi nyumbani. Sasa mbona uko na haraka sana?
Kama kuvumilia nimeshavumilia sana. Hivi leo siku ya ngapi? Siku ya ngapi mpaka anakuja kwako hapa na kufuata? Nimemkumbuka mume wangu, ni siku nyingi zimepita sijamuona kwenye macho yangu. Na kama labda unaona usumbufu mwingi, mimi nipe hiyo funguo, nibaki hapa hapa. Ili una usumbufu zaidi Yesu utanitafutia mume.
Shemu, yaani unavyoniona mguu huu mimi ndo nilikuwa natoka naelekea huko huko site alipo yeye. Ina maana yasingechukua masaa matatu ningerudi naye na angerudi nyumbani. Ndio maana nakwambia punguza hofu. Leo mumeo atarudi.
Niende nyumbani nimsubiri mume wangu. Wewe si unaenda huko site, twende wote.
Shem, kwa nini usingesubiri? Maana sehemu yenyewe wanawake kule naona kama isingependeza kwenda.
Mimi sio mwanamke, mimi mkewe.
Okay. Twende.
Fundi. Fundi Maleta.
Shem. Mimi nimekwambia unipeleke kwa mume wangu. Umenileta hapa kwa mganga, mimi nimefuata nini sasa?
Subiri kwanza. Hivi huyu amelala au amekufa? Fundi, acha masiala bwana. Huyu itakuwa amekufa eh?
Tuachane habari za huyo. Mimi nataka alipo mume wangu.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Mganga, mganga sasa, mganga sasa. Hatukukubaliana hivi bwana mganga. Ah. Bwana mganga. Shemeji, shemeji. Shemeji, mimi sielewi, ujue shemeji, ujue mimi sielewi, ujue kinachoendelea hapo ujue.
Sasa mimi mbona nashindwa kukuelewa ni kitu gani kinachokuwa? Wewe mganga unamjua huyu?
Mimi namjua huyu na huyu mimi ndo nimekubaliana naye, au sio bwana? Kubaliana hivi mimi na huyu jamaa, au sio bwana eh? Au sio bwana? Fahad mimi alikuja kwangu, au sio? Akanambia aje bwana Kiba, mimi nataka niwe kama wewe niwe na mali. Mimi nikamwambia mali ndugu yangu, mali huwezi kuzipata kirahisi. Mali lazima ujitume. Ukitaka kuwa kama mimi basi ufanye matendo ambayo nimefanya mimi. Kwa hiyo tukakubaliana mimi na Fahad nimlete huku kwa mganga. Nimemleta kwa mganga akapewa sharti azikwe siku 7. Afu uje Fahad ujue huyu ndo kamzika, uje kamfukua kaburini, ujue leo ndo alikuwa mwamsha. Mimi sielewi ujue Fahad kamweka wapi.
Mbona sikuelewi unachoongea?
Hivyo ndivyo
Nataka mume wangu.
Anaye mganga. Mganga anaye mzee Maleta, huyu mzee Maleta ndo kamchukua mume wako.
Siwezi kukuelewa na mume wangu mimi. Hujui